Mheshimiwa mgeni rasmi, ni nafasi yako, vijana wako tumekuomba uje kutufungia maonesho yetu, kwa sababu haya maonesho kama nilivyokwisha kusema hapo awali, kwetu sisi hatuyabebi kwa udogo, tunayabeba kwa ukubwa. Na ndio maana tukakuomba mheshimiwa, kwa majukumu ulionayo, tukaona si vema basi ukaja ukatenga muda wako kuja kuongea na sisi, utuambie kitu, utuambie neno, kwa sababu tunaamini na tunatambua mchango wako katika serikali hii. Karibu sana Mheshimiwa mgeni rasmi, mbunge wetu, karibu sana.
Dodoma oye! Jatu oye! Ndugu Ahmed Issa Sambano, viongozi kutoka taasisi mbalimbali za serikali mliopo, wajasiriamali wote mliopo, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, awali ya yote napenda nichukue fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma aliyetuwezesha kufika siku ya leo. La pili, nachukua fursa hii kuwashukuru sana ndugu zangu wa Jatu kwa heshima kubwa mlionipa ya kunialika kuja kuhitimisha maonesho yetu ya wiki nzima ya wiki ya mavuno anza na ekari moja ambayo inafanyika katika viwanja vya Nyerere. Nimefurahi kuona wakina mama wametoka Mwanza, nimefurahi kuona wakina baba wametoka Kilimanjaro, Arusha, nimefurahi kuona mabinti wametoka sehemu tofauti tofauti na pia wale wa Dodoma ambao mmeonyesha bidhaa zenu hapa, lakini vile vile mmetutia moyo na vijana wengine kuweza kuiga mfano mzuri kutoka kwenu. Ndugu zangu wananchi wote mliokusanyika hapa leo, ni kilele cha maadhimisho haya ya wiki ya mavuno ambayo kwetu sisi yana maana kubwa sana, na hasa kundi kubwa la vijana, kwa sababu hivi sasa kilimo ni kati ya shughuli za kiuchumi ambazo zimekuwa na matokeo chanya kwa kipato cha Mtanzania. Zamani kilimo ilikuwa inachukuliwa kama ni adhabu na ilikuwa ni jambo la mwisho mtu kufanya. Shuleni, wale mnaosoma sekondari, shule za bweni, mtakumbuka ikitokea mtu amefanya makosa, adhabu yake ilikuwa ni kupewa eneo kwenda kulima. Kwa hiyo iliwajengea taswira tofauti vijana wengi na wakaona kilimo kama ni sehemu ya adhabu. Lakini tunashukuru serikali kwa jitihada kubwa ilizozifanya pamoja na wadau wa kubadilisha hii fikra na kuaminisha kwamba kilimo pia ni sehemu ya shughuli ya kiuchumi ambayo ina uwezo wa kubadilisha maisha yetu. Kwa hiyo nimefurahi kuona sasa mwamko umekuwa mkubwa, vijana wengi wanafanya shughuli za kilimo hivi sasa, lakini vile vile na akina mama na wazee. Ni shughuli ambayo hivi sasa imeanza kuleta matokeo chanya kwa kipato cha Mtanzania, na naamini kupitia wadau kama Jatu, kupitia Wizara ya Kilimo na serikali kwa ujumla, kilimo chetu kitaendelea kuimarika na kikawa mkombozi wa kweli wa mwananchi wa Tanzania. Kilimo ndio uti wa mgongo wa uchumi wetu wa Tanzania, ndio shughuli inayofanywa na Watanzania wengi kuliko shughuli nyingine yoyote. Nchi yetu ya Tanzania ina takribani ya watu wenye uwezo wa kufanya kazi milioni 22.3 na asilimia zaidi ya 60 wamejiajiri kwenye kilimo. Kwa ni ishara kubwa kwamba hii ni shughuli kubwa ya kiuchumi, na ndio maana serikali imeendelea kutenga fedha nyingi kuhakikisha kwamba eneo hili la kilimo linaimarishwa ili lete tija kwa Mtanzania. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wa Dodoma ambao mmekusanyika hapa, napenda nitoe rai kwenu, hasa vijana, ya kwamba tujitokeze kwa wingi kufanya shughuli za kilimo. Serikali imeanza kutusaidia kutafuta masoko ya bidhaa tofauti tofauti, lakini sasa ni wakati wetu mwafaka wa kuhakikisha tunakitumia kilimo kwa ajili ya kutatua changamoto ya ukosefu wa ajira, lakini vile vile kujiongezea kipato. Kwa hiyo niwaombe vijana, wakina mama na wazee wangu wote mliopo hapa, kilimo kina fursa hivi sasa, tukitumie vizuri kwa ajili ya kuimarisha maisha yetu na kuboresha uchumi wetu. Hivi sasa katika jiji la Dodoma tumeandaa maeneo maalumu kwa ajili ya kilimo cha mboga mboga Ambayo katika master plan yetu yameonyesha maeneo hayo, na wakulima hivi sasa wameendelea na shughuli hizi za kilimo. Kwa hiyo niwaombe na vijana wale wengine wenye nia ya kufanya kilimo mjitokeze, na sisi tuko tayari kuwasaidia. Jiji letu la Dodoma tunatoa mikopo kwa ajili ya vikundi vya vijana, akina mama na watu wenye ulemavu, na ndo kati ya majiji ambayo yanaongoza kwa kutoa fedha nyingi. Muda sio mrefu, katika wiki zijazo tutatoa zaidi ya shilingi milioni 900 kwa ajili ya vikundi vya akina mama, watu wenye ulemavu na vijana. Kwa hiyo ni fursa ya kipekee. Lakini pia ndugu zangu, ninyi ni mashahidi, Dodoma inakuwa, Dodoma inaendelea kubadilika sana. Muda sio mrefu mtashuhudia mabadiliko makubwa sana. Hivi sasa eneo la Nala panajengwa kiwanda kikubwa cha mbolea Afrika Mashariki na Kati chenye uwezo wa kuzalisha tani 600,000 kwa mwaka, kitakuwa Dodoma. Na Ijumaa anakuja Rais wa Burundi pale Nala kuja kuweka jiwe la msingi la kuzindua kiwanda hicho kikubwa kabisa cha mbolea. Lakini vile vile kitajengwa hapa kiwanda cha bia kikubwa kuliko vyote Afrika Mashariki na Kati, eneo la Nala, ambao pia watahitaji mtama kutoka Dodoma. Kwa hiyo niwaombe mchangamkie fursa hizo. Lakini vile vile uwanja wa Msalato wa ndege, mkandarasi yuko site, muda sio mrefu anaanza ujenzi. Lakini vile vile Dodoma ndio itakuwa sehemu pekee Afrika Mashariki na Kati inapojengwa barabara ndefu ya mzunguko kuliko zote Afrika Mashariki na Kati, na ya tatu kusini mwa jangwa la Sahara. Ukiondoa Afrika ya Kusini, nchi pekee itakayofuatia itakuwa ni Tanzania kupitia Dodoma, kuwa na barabara ndefu ya mzunguko, barabara ambayo kote inakopita huko itaongeza fursa ya biashara kwa wananchi wetu. Barabara ya njia nne ambayo itaondoa msongamano wa magari makubwa kuingia mjini. Haya ni maendeleo makubwa sana ndani ya Dodoma ambayo ndani ya kipindi kifupi tumeyapata. Tunamshukuru sana Rais wetu mpendwa, mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuijenga Dodoma. Ametupatia shilingi bilioni 300 ambazo zinajenga magorofa 23 pale Mtumba, mji wa serikali, ambayo na yenyewe pia itaifanya Dodoma endelee kupendeza. Lakini ujenzi wa magorofa yale utatoa ajira kwa vijana, mtauza simenti, mtauza nondo, mtapata ajira, wakina mama mtaenda kuuza vyakula, uchumi wetu utaimarika. Baada ya kuyasema haya, ilikuwa ni kutia hamasa tu ya kazi kubwa inafanyika hapa Dodoma. Nawashukuruni sana wananchi wangu, nimefurahi kuona mmejitokeza. Nataka ya maendeleo yote yawakute mpo tayari na ninyi mnufaike. Mwisho kabisa, ndugu zangu, naomba nitamke kwamba kwa kazi niliyopewa, natamka kwamba leo nahitimisha rasmi sasa wiki ya mavuno hapa Dodoma. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Makofi mengi na vigeregere vingi sana. Makofi mengi na vigeregere vingi sana. Makofi mengi na vigeregere vingi sana. Asante sana. Huyo ndio mbunge.